J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Huko Yanga sasa mambo ndio yanaanza. Pale ambapo tunasema mambo inaanza, ndio kazi inaanza upya, na pressure ndani ya klabu hiyo sasa inahama kutoka kwa viongozi kidogo na kuhamia kwa wachezaji ambao leo inasemekana kwa mara ya kwanza watakutana na kocha mpya timu hiyo anaitwa Sead Ramovic, huku kukiwa na kazi ya kuanza kusoma faili la mchezaji mmoja mmoja mapema sana. Pressure ni kwamba maisha yanaanza upya ndani ya timu hiyo kwa kila mchezaji kuanza kujitengenezea ufalme mbele ya kocha huyo, akitarajiwa kwamba kutoa dira mbele ya wachezaji wa mabingwa hao wa ligi kuu na kombe la shirikisho na ngao ya jamii. Mastaa waliokuwa wanapata nafasi mbele ya kocha aliyeondoka mu Argentina Miguel Angel Gamondi na wale ambao walikuwa wanakaa benchi watakuwa na vita mpya mbele ya Ramovic ambaye ameshawaambia mabosi wa klabu hiyo kwamba hajawahi kuishia kukariri kupanga kikosi chake ambacho kinaanza kwenye mechi za mashindano. Ramovic anajipanga kuhakikisha mchezaji mwenye kipaji anayejituma kuanzia mazoezini hadi katika mechi sambamba na nidhamu yake ndiye ambaye atakuwa anapata nafasi ya kuwakilisha timu hiyo katika mechi za mashindano. Wachezaji wa Yanga walikuwa katika mapumziko ya siku mbili baada ya ratiba ya siku 5 zilizopita chini ya Gamondi ambaye walifanya naye kazi hadi siku ya Alhamis iliyopita, kisha usiku wake akaitwa kusitishiwa mkataba na klabu hiyo akiwa ameachia timu hiyo katika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara na kutinga hatua ya makundi ya CAF Champions League. Wachezaji kama Abu Twalibu Msheri, Komeni Abubakar, Dennis Nkane, Duke Abuya, Jonas Mkude, Kibwana Shomari, Jean Baleke, Bakari Nondo Mwamnyeto, Azizi Andambwile, Salum Abubakar maarufu kama Sure Boy, Farid Mussa watakuwa na mwanzo mpya wa kupigania mabadiliko ya nafasi mbele ya kocha mpya Sead Ramovic. Lakini hata wale ambao walikuwa na uhakika kwenye kikosi cha kwanza kwa sasa ni lazima nao wajipange, kwani inategemea na mafaili yao yatakavyosomeka na kumridhisha Ramovic kabla ya kuanza kutengeneza kikosi kipya cha kumbeba katika michuano ya ligi kuu, kombe la shirikisho na ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga inacheza makundi ya michuano hiyo kwa msimu wa pili mfululizo, ikiwa ni rekodi iliyofanywa vizuri na kocha Miguel Gamondi baada ya klabu hiyo kusota kwa miaka 25 tangu iliposhiriki kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1998, mfumo wa michuano hiyo ilipokuwa ikifahamika kama klabu bingwa Afrika kubadilishwa. Mastaa waliokuwa na uhakika kwenye kikosi cha kwanza kama watafanya uzembe huenda wakapishana na wenzao waliokuwa wakisota mbele ya Gamondi, ni kama ilivyokuwa kwa wale ambao walitamba mbele ya Nasreddine Nabi kisha kujikuta na wakati mgumu chini ya Muargentina aliyetemeshwa kibarua wiki hii. Ramovic mara baada ya kutambulishwa Ijumaa asubuhi hakutaka kusubiri kitu, haraka akafanya vikao tofauti na mabosi wa timu hiyo akitaka kujua mambo mbalimbali ya timu yake. Kocha huyo Mjerumani aliibuka makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo pale Jangwani, kisha akafanya kikao na afisa mtendaji mkuu Andrew Mtine, kisha akajifungia na meneja wa timu hiyo Walter Harrison akitaka kupata taarifa mbalimbali za timu hiyo. Baada ya kikao hicho akaondoka huku akisema kwamba atatoa ratiba kamili ya namna atavyoanza kufanya kazi na timu hiyo. Na siku ya jana Jumapili inasemekana kwamba mechi mbalimbali ya kikosi hicho aliweza kuzitazama, ikiwemo ile ya Yanga ambayo amepoteza dhidi ya Azam FC na hata ile ya Tabora United. Ramovic atakuwa na siku 8 ngumu ndani ya Yanga akitakiwa kubadilisha saikolojia ya wachezaji wake haraka, warudi kwenye ushindani na kutafuta ushindi kabla hajarudi kucheza mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Ushindi wa Yanga kwenye mchezo huo utarudisha utulivu mkubwa ndani ya timu hiyo, kuanzia kwa viongozi wake, benchi lake la ufundi na hata wachezaji kiujumla ambao wametoka kupoteza mechi mbili mfululizo. Na inasemekana Ramovic benchi lake litakuwa na mtu mpya mmoja pekee ambaye ni raia wa kigeni kutoka Afrika Kusini anayekuwa kocha msaidizi bila uraia wake kufahamika, akiwa tayari ameshawasili nchini akisubiri kutambulishwa tu. Kocha huyo amewabakisha makocha wengine wote waliokuwa wasaidizi wa Gamondi, akiwemo kocha wa viungo Taibi Lagroun, kocha wa makipa Ala Meskin na mchambuzi wa mikanda ya video Mfo Marumping. Kuhusu aliyekuwa kocha wa KMC Abdelhamid Moalin aliyetua hivi karibuni hapo Jangwani, cheo chake ni cha mkurugenzi wa ufundi Nafasi ambayo ni mpya ndani ya kikosi hiko cha Young Africans ikisemekana mpaka sasa, lakini juzi kwa mujibu wa Ali Kamwe alizungumza na waandishi wa habari wakisema wao bado hawajaifahamu swala hilo, ni swala la muda tu kuendelea kusikilizia kile ambacho kitatokea ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Na zimebaki siku mbili, leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 11 2024, Young Africans kwenda kuzindua jezi zao mpya za michuano ya kimataifa, lakini pia zimebaki siku chache sana kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unaiona Young Africans ikienda kufanikiwa katika mipango mingi ambayo imejiwekea kuelekea mchezo huo, na tukiona tiketi tayari zimeanza kuuzwa pale makao makuu Jangwani kwa ajili ya wananchi kwenda kuishuhudia timu yao na kuipa hamasa. Unaona ikifanikiwa kupata alama tatu katika mchezo wa nyumbani. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.